Nafasi za kazi zinazidi kuwa finyu nchini na ni swala ambalo limewafanya vijana kuwa wabunifu na wengine kuridhika na kazi yoyote ile ili kukidhi mahitaji ya kila siku. Anita Wanjiku ambaye ni dereva wa magari ya masafa marefu kutoka Nairobi hadi Busia anawahimiza kina dada wenzake wachimbe riziki kwa vyovyote vile, kwani maisha sasa yanawasawazisha na wenzao wa kiume.
Katika sekta iliyojaa madereva wa kiume, Anita ni mwanamke wa pekee ambaye amekiuka hali hiyo na kuwa dereva wa magari ya masafa marefu katika barabara ya Nairobi kuelekea magharibi mwa nchi. Tulikutana naye katika kituo cha mabasi mjini Kisumu akipakia mizigo ya abiria tayari kwa safari ya kurudi Nairobi. Lakini ni nini kilichomchochea kujiunga na kazi hii ambayo asilimia kubwa inatawaliwa na wanaume?
Babangu alikuwa driver, so wakati nilimaliza shule nilikuwa napenda kudrive sana, akanipeleka driving school. So from then nilikuwa naendesha gari yake nikazoea hivyo, and then nikaona neza nini kazi ya matatu, alafu ni unique kwa mtu kama mimi, so hapo ndo nilianza nikajipata nikiendesha matatu. Nilianza na 2NK, nikaenda Meru Luxury za kwenda Meru, and then nikakuja Prestige.
Kulingana na kanuni za NTSA, uchukuzi wa umma unahitaji ujuzi wa miaka 4 kabla ya kupata kibali ya kubeba abiria, na Anita ana cheti hicho. Wenzake kazini wanasema yeye ni dereva wa kupigiwa mfano.
Hakuna kazi kwa wanaume ama kwa wanadada, kwa sababu vile naona anachapa kazi yako sawa, tunapambana na yeye kama anafanya kama mwanaume tu. Hata kuna siku ingine alipita huko Kinungi, nikajaribu kufukuzana na yeye sikupata yeye.
Kama mtoto wa kike anakiri kwamba kazi hii ina changamoto nyingi,
Lazima ukuwe courageous kwa barabara, kama like hawa wanaume nang'eng'ana nao peke yangu. Si rahisi sana upate mwanamke akiendesha matatu, ni kazi, siwezi sema ni rahisi, ni ngumu. Familia, niko na mtoto kijana, he's 5 years old. Sometimes naonanga ikiwa challenge kwa sababu saa zingine nakuja Kisumu, inategemea na magari na watu. Sometimes naweza pata nalala siku mbili, siku moja, naenda home. So sometimes wanaona na miss mtoto wangu sana.
lakini ya kuwa kazi ni kazi, hana budi kutii na kusaka kibaba chake. Katika kipindi hiki cha korona, maisha yamekuwa magumu, kwani hapo awali alikuwa anafunga safari ya kwenda na kurudi kila siku, lakini sasa inabidi kulala na kuamkia siku inayofuata. Anafanya haya yote akitumai kuwa kesho yake itakuwa bora zaidi kuliko leo. Safari ya masaa 7 kutoka mjini Kisumu hadi jijini Nairobi, na ni hadithi mwafaka ya kazi anayoichapa Anita, na anawahimiza akina dada wenzake kutia bidii kwa lolote lile wanalolifanya na wajivunie jasho lao. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.